Naitwa John Bayo. Mimi natumai mwaka jana nilikuwepo kwa wale waliokuwepo. Nimekuja kwa shughuli maalum kwa kupima njia hii ya Zanzibar Marathon, na njia hii tulivyoipima tumezingatia vitu vingi sana, hasa tukiangalia vivutio, tukidhamiria kwamba mbio hii itakuja kuwa mbio kubwa, itakuwa italeta wageni wengi kutoka nje, ili waweze nao wakati wanakimbia waweze kuona njia au waweze kuona vivutio mbalimbali vya mji wa Zanzibar, hasa maeneo yetu ya Ngome Kongwe na mji wa kale, ule mji wa wetu wa zamani. Njia yetu labda nianze kutaja tu kwa kiasi fulani tu, kwa sababu mimi sio mwenyeji sana wa Zanzibar, lakini nilivyoipima barabara zile nyingi haziko, ukiangalia hata kwenye Google Map hazina majina, majina hayaonekani, lakini nitajitahidi nitakavyoweza. Nianze tu labda na kilomita 21. Kilomita 21 mbio zetu zote zinaanzia pale Ngome Kongwe, na kutoka Ngome Kongwe wanaelekea Serena, wanakuja kutokea Africa House, alafu barabara ya Vuga, wanatokea skuli ya Benbela, alafu wanaelekea Mkunazini, Maisara, alafu Fire, kutoka Fire wanapita Mafunzo, alafu wanakuja Kariakoo, alafu Magomeni, alafu wanakuja roundabout ya Kwerekwe, alafu airport. Wakifika airport wanatokea Baraza la Wawakilishi, alafu Mazizini, alafu wanaelekea kushoto kuelekea Mnazi Moja na kurudi tena njia hiyo hadi skuli ya Benbela, barabara ya Vuga, Africa House, Serena na kumalizia pale Ngome Kongwe. Kwa kilomita 10 tunaanzia hapo hapo Ngome Kongwe, wanaelekea posta, wanapitia njia ya posta ya zamani. Sasa hawaelekei kupitia njia ya Serena na kupitia upande ule wa Africa House, hapana, wanapitia njia ya posta ya zamani, wanakuja Vuga Road, wanakuja skuli ya Benbela, Mkunazini, alafu roundabout ya Michenzani, alafu wanaelekea upande wa kulia kuelekea Maisara, Maisara hadi Kilimani, hospitali ya Rahma, Wizara ya Habari na alafu Matukio, wanapinda kulia tena mpaka Mnazi Moja, Vuga Road na kuelekea kupitia Africa House, Serena na Ngome Kongwe. Kwa hiyo hii ni kilomita 10. Kwa kilomita 5 njia hii ni hivyo vinaanzia Ngome Kongwe kupitia posta ya zamani, Vuga Road, Benbela School, Baraza la Wawakilishi la zamani, alafu Kikwajuni, alafu ofisi ya magazeti ya serikali, wanapinda kushoto hadi Jimkana, alafu kwa Mzee Mwinyi, alafu wanapitia pale PBZ ya Miperani, alafu roundabout ya Michenzani, wanaelekea kushoto hadi Mkunazini, alafu wanapinda kulia na kupitia njia ya Darajani, mataa ya Malindi, alafu njia ya Bandarini na kurudi tena Ngome Kongwe. Kwa hiyo njia hizo tumezizingatia haswa. Nadhani kivutio kikubwa cha mji wetu wa Zanzibar ni sehemu hii ya historia yetu ya zamani. Kwa hiyo wageni wengi watakaokuja, naamini kabisa watakuwa wanapita kwenye sehemu ambazo ni historic, ni muhimu sana na ndio sehemu ya kivutio kikubwa cha mbio hii. Mimi sitaeleza mengi, mengine ya nazungumzia ni yale ya kitaalamu tu, mengine nitawachia waheshimiwa wenzangu hapa. Mwenyekiti wa huyu ni rais wa shirikisho la riadha Zanzibar, kwa hiyo yeye atatusaidia kuelekeza mambo mengine zaidi hapo.
Mbio hii imepata baraka zote kutoka Shirikisho la Riadha Zanzibar, kutoka Baraza la Taifa la Michezo Zanzibar na wizara husika. Mbio hii imepata baraka zote, ndugu mheshimiwa. Mbio hii ni mwendelezo wa mbio za marathon, na mbio hii inakuza utalii wetu na ni royal tour kabisa hii, na ndio maana leo tuko kwenye hoteli ya kifahari hapa ya Golden Tulip.
Na sisi tutaanzia hapo hapo Ngome Kongwe. Mwelekeo wetu tutapita pale Toboni. Kwa bahati mwenzangu alisema hapa juu Zanzibar vizuri, mimi mzaliwa hapa hapa. Kwa hiyo majina yatanitoka kichwani tu. Kwa hiyo tutapita pale Toboni, halafu tutaelekea mpaka Vuga mahakamani pale, tutaingia kushoto, tutanyoosha mpaka skuli ya Bembela, tutakunja tena pale kulia, tutanyoosha mpaka Mnazi Mmoja pale viwanjani. Tunakunja kushoto, tunakuja kupandisha hiyo njia ya Kilimani moja kwa moja mpaka Mazizini katika ofisi kuu za ZRB. Pale tunaingia kushoto, tunanyoosha moja kwa moja jia lile la kuendea Fumba. Kwa hiyo tutapita round about hapa ya Matofalini, tutanyoosha mpaka Kombeni, hatutafika Fumba chini kule, lile jia jipe la Kombeni la kupita Kisakasaka. Mwenzangu majina nafikiri anajua yale maarufu yamewekwa tu, sisi tunajua yale majina locally.
Kwa hiyo tutapita jiji la Kisakasaka lile, tutakuja kutokezea hapa Fuoni. Fuoni tutakunja kushoto, tutakuja na hiyo njia mpaka Mwanakwerekwe roundabout pale. Tutakunja tena pale kulia, tutanyoosha Amani roundabout, Amani roundabout moja kwa moja mpaka Mtoni. Mtoni kwenye mataa tutaingia kushoto. Mwanzo tulipanga kutoka pale tuje kumalizia hapa hapa Ngome Kongwe, lakini kwa kuzingatia ushiriki wa matukio mengine tukaona kwamba inawezekana tukasababisha ajali. Kwa hiyo kuepusha hizo ajali tukasema sisi tutamalizia Malindi kabla ya mataa, umaarufu pale kwa Bakhresa. Kwa hiyo tutaishia pale resi zetu, na baadhi ya mambo yataendelea hapo hapo, mengine tutakuja kumalizia viwanjani, tutajumuika na wengine pamoja. Kwa hiyo resi kiujumla itakuwa kilomita 37, mwanzo ilikuwa ziwe 38, tumepunguza hiyo kilomita 1, lakini itakuwa ni tukio la kipekee na tunatoa wito kwa wachezaji wa baiskeli wa Zanzibar kuja kushiriki, kwa sababu kutakuwa na ushiriki wa viongozi tofauti kutoka katika taasisi za serikali na vile vile taasisi za binafsi, kwa hiyo watapata kuonekana.